Sauti.
Wewe ongea afu wewe endelea tu.
Naona watumishi wa Bwana mpo mnafanya maombi. Naona mlimani huko giza usiku. Hamuogopi?
Ni kweli uko sahihi, lakini sisi hapa tulipo ni kwamba tunahudumia watu. Hii ni huduma ambayo mara nyingi imeponya watu wengi sana. Watu wengi wanashuhuda kutokana na hii huduma. Hii huduma Jesus Life Miracles tunaifanya kwa muda mrefu sana, na watu wengi wanashuhuda kuhusiana na huduma hii. Ni huduma ambayo inaponya watu na inafungua watu na inaweka watu huru. Watu wanaponya na kufunguliwa kutokana na hii huduma. Ina upana mkubwa sana. Yaani tunahudumia mataifa mengi sana, Tanzania na nchi za nje. Ukiangalia watu wanapiga simu wengine kutoka Marekani, watu Ujerumani wanapiga simu. Kutokana na hii huduma inawahudumia wengi. Na ukiangalia katika kipindi hichi cha TV watu wamebarikiwa sana. Watu wamepata uzima sana, wamefunguliwa sana, watu wameponywa sana, watu wako vizuri.
Sasa
Ndio.
sawa, umesema kwamba hii huduma kwamba watu wanapona vizuri na wanahudumia vizuri na watu wanapokea na
Kwa hiyo.
Ndio.
wanaponywa.
Yes.
Sasa vipi kuhusu huku usiku mnakaaje?
Hapa sisi tuko kwenye maombi. Hapa tuko kwenye maombi.
Hamuogopi?
Hatuwezi kuogopa kwa sababu tuko na Bwana. Kwa sababu mambo yote unayoyaona yako chini ya Bwana. Yaani Bwana ameumba yeye mwenyewe, yote yako chini yake. Alafu aliyempa mamlaka kuyalinda ni sisi wenyewe. Kwa hiyo haya yote unayoona ni ya kwetu, control ni ya kwetu. Yaani funguo za kulinda vitu vyote tunazo sisi wenyewe. Kwa hiyo kitu ambacho kiko chini yako huwezi kuogopa kitu ambacho kiko chini yako. Yaani sawa sana wewe umemwajiri mtu, mfanyakazi wako muogope wewe. Sio rahisi. Hivi vyote unavyoona vyote tumevimiliki sisi. Yaani wewe labda una nyumba yako umeijenga, alafu uanze kuiogopa wakati nyumba ni yako umejenga mwenyewe. Unajua udongo umepata wapi, tofali umepata wapi, mchanga umepata wapi? Haiwezekani hata siku moja. Sisi tuko na Bwana, hatuwezi kuogopa kitu chochote. Katika ulimwengu huu si kuogopa kitu chochote. Na ukiwa mwoga katika ulimwengu huu kwa kitu chochote, hapo utakuwa unapotea kwa sababu unaogopa kitu cha kwako. Yaani kitu kiko chini yako unakiogopa. Haiwezekani hata siku moja.
Sasa vipi kuhusu maisha ya huduma?
Ndio. Maisha ya huduma ni rahisi, ni rahisi sana, lakini sio rahisi kama watu wanaofikiria. Inahitaji moyo mkuu, inahitaji kutiwa moyo, inahitaji pia kusimama katika roho, katika kweli. Usimame katika neno, neno lenye uzima, neno lenye nguvu. Neno cha kwanza ni neno. Kikaa kwenye neno unakaa kwenye mstari. Kiingia kwenye neno unakaa kwenye mstari, unaingia kwenye mstari, unaingia kwenye line.
Kwa unawaambiaje watu ambao bado sasa hivi wanatamani kuokoka lakini bado hawajaokoka?
Watu waokoke. Unajua kuokoka, wokovu ni kitu kingine kabisa. Yaani watu moyo wao wamkubali Kristo. Yaani uingie, waive, wakubali, waone kama damu ya Yesu Kristo inavuja ndani ya mioyo yao. Wakubali, sio kuokoka tu mdomoni. Mtu anaokoka mdomoni. Yaani mtu akubali kuona damu ya Kristo ambayo ni mbichi inavuja kwenye moyo. Inatoka inavuja. Inavuja direct. Inavuja kwenye, yani anahakikisha kama damu ile inavuja kwenye moyo.
Umesema kwamba kuna kuokoka mdomoni. Huko ndo kukoje kuokoka mdomoni?
Kuna ile mtu kuokoka mdomoni kwamba anazungumza mdomoni tu kwamba nimeokoka, nimefanya nini, lakini sio kwamba ameokoka.
Hebu tuele.
Yaani anaweza kama anasema kwa kufurahia, labda kufurahia neno au kufurahia mambo au kufurahia miujiza, lakini kile kitu hakijatoka kwenye moyoni mwake. Ni kwamba ikija changamoto aina yoyote ni rahisi kutetereka na kuanguka chini. Ni rahisi, anaweza akaanguka chini akawa, yani asiendelee kusimama zaidi. Yani kikija changamoto yoyote anaacha hata kile kitu alichonacho. Kwa hiyo wokovu ni kukubali, ni kuingia kama sacrifice, yani kama kujitoa mwanga mwenyewe. Unahakikisha ndani ya moyo wako unauona uzima na unaona chembe chembe fulani za damu zinatoka ndani ya moyo. Unaiona kabisa damu ya Yesu Kristo ni mbichi na tiririka kwenye moyo. Hiyo ndiyo maana ya kuokoka, ni kujitoa mwanga, ni kusimama. Changamoto yoyote, kwamba unapokutana na changamoto isije ikakupa shida, au kaihesabu changamoto kama ni sehemu ya kufupisha au kukatisha ndoto zako za msingi au wokovu wako au kumuona Kristo.
Okay.
Yes.
Wewe ni kijana.
Yeah.
Umewezaje kusimama katika huduma ama katika uokovu? Maana vijana wengi kwao imekuwa ni changamoto.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli mtumishi wa Mungu, kama swali unaloliuliza kwamba mimi ni kijana lakini nimewezaje kusimama ndani ya Kristo. Ni kweli, na ukiangalia katika maneno matakatifu ya Mungu anakuambia mtumikie Bwana ukiangalia kijana, kwa sababu ndio wakati huo ukiwa na nguvu. Na watu wengi wanaangalia kwamba wanaangalia sana ujana. Sehemu ya ujana ndio sehemu sahihi kabisa kumtafuta Mungu. Inawezekana vizuri sana, ni kuamua na kuangalia neno moja, ni kwamba lazima uishi katika mstari mwenye msingi wa neno. Neno la Mungu ambalo liko katika mstari. Neno ambalo ni sahihi kabisa. Neno ni uzima. Neno ni kuishi. Neno ni mamlaka. Neno lazima ucontrol. Itakuletea roho nyingine ambayo Roho Mtakatifu utakuwa unaishi nao kila wakati.
Sawa. Sasa unawashauri nini vijana wenzako?
Ninawashauri wabadilishe mitizamo, wabadilishe maono, wabadilishe, watoke kwenye reli ambao walizonazo, wabadilishe reli wanazotembelea, waingie kwenye reli zingine. Wabadilishe zile reli, watoke kwenye zile reli zao walizonazo kila siku, waingie kwenye reli zingine ambazo ni Kristo.
Wakubali kwenye mioyo, wakubali kuona kitu fulani, kwa sababu kuna maisha baada ya leo, kuna maisha mengine baada ya leo. Kwa sababu ukiangalia mbingu ni kama kamera unavyoiangalia. Hii dunia na hii nchi unayoiangalia ndiyo kama daftari na kalamu ambayo inaandika maisha yako na kila jambo lako lote unalotenda na kila neno lako na kila kitu chako chote unachokitamka chini ya nchi hii na chini ya ardhi hii inakiandika. Ardhi ndiyo mwisho wa siku, ile siku ya hukumu ya mwisho ndio atakuwa shahidi wa maisha yako, ndio atakuwa shahidi wako wa maisha yako. Kwa hiyo usije ukaangalia kwamba ni kuamua. Ukiamua kila kitu kinawezekana. Nafikiri maisha yoyote unayoamua yanawezekana. Ukiamua uwe huku inawezekana, ukiamua uwe huku inawezekana. Ni wewe tu mwenyewe utakavyoamua.
Sawa sawa. Hebu unaweza ukanielezea utofauti wa dini kati ya Mkristo na Muislamu? Kuna utofauti hapo?
Dini katika Muislamu na Mkristo hakuna utofauti. Utofauti unaishi kwenye moyo. Hakuna utofauti wowote. Utofauti uko kwenye moyo. Awe Muislamu awe Mkristo, wote ni watu wa Mungu. Kinachoishi ni moyo. Yeye moyoni mwake anaamini nini, anamkubali nani? Ndani ya moyo wake kuna naishi nani? Kwa sababu anaishi ndani ya mtu, sio dini. Dini haiwezi kupeleka mahali kokote. Dini haitakupeleka, hakuna mbingu itakayokupeleka kwenye moyo, kwenye dini. Kinachokupeleka wewe ni moyo wako. Kwamba unamwamini Mungu yuko juu, amekuumba katika maisha yako, unatembea katika reli ambayo ni sahihi. Hicho ndicho kitakachoishi. Kinachokupeleka mbinguni matendo yako yaliyokuwa mema, sio dini. Dini haikupeleki popote. Dini ni sawa sawa na shule ambayo itakufundisha kitu fulani. Unaona kwamba darasa fulani, darasa fulani. Sawa sawa na chuo, ni sawa sawa na shule ambayo inakufundisha, inakuelekeza kwamba mahali sahihi ni sehemu fulani. Kwa hiyo hakuna kwamba kusema kwamba hii dini nzuri, hii dini mbaya, hapana. Kinachoishi